Pole mama, pole kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Mama, Mwanamvua ni binti yako ngapi?
Mwanamvua ni binti yangu wa pili.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano. Walikuwa watano, tuseme sasa ndio hivi wamebaki wanne sasa. Lakini Mwanamvua ni binti wa pili kuzaliwa. Ana kaka yake na ana wadogo zake.
Sawa mama. Kwa kifupi tu tuzungumze. Hii ni safari yake ya kwanza kwenda Oman.
Hii ni safari yake ya kwanza.
Hajawahi kufanya kazi nchi yoyote nje ya Tanzania.
Aliwahi kufanya kazi. Alikuwepo Iraki. Alivyorudi sasa mwaka juzi, mwaka jana ndo akaondoka kwenda huko Oman.
Iraq alikaa muda gani?
Alikaa miaka 4.
Miaka 4 bila kurudi nyumbani.
Miaka 4 bila kurudi nyumbani.
Na wakati wote watoto ulikuwa unakaa nao wewe?
Watoto wameniachia tangu wadogo kabisa. Alivyoanza tu kwenda huko Iraki ndo aliniachia watoto tangu wakiwa wadogo mpaka sasa hivi ninao.
Na safari yake hii ya Oman alikuwa ameipanga kwenda Oman?
Safari yake aliipanga kwa sababu ni kitu ambacho naona kama ni kawaida, ni sana sana kwenda kutafuta maisha. Sababu alishaenda mara ya kwanza akarudi salama, kutegemea kama akienda tena litamkuta la kumkuta.
Wakati wote alikuwa akiishi Oman mlikuwa mkiwasiliana?
Tuliwasiliana sana mpaka siku moja kabla ya kufa kwake nilikuwa nimewasiliana naye.
Kabla ya hiyo siku moja kabla ya kupata msiba, huko nyuma mlikuwa labda mkiongea na kuambia nini? Labda alikuwa na changamoto zozote anazipitia kwenye nyumba anayokaa?
Hajawahi kuniambia changamoto yoyote. Hajawahi kusema changamoto yoyote. Tulikuwa tunawasiliana tu, tunaongea tu masuala ya kawaida kuhusu familia yake kwa sababu watoto wake ninao. Sana alikuwa anapenda sana kuongea na watoto wake, kuwajulia hali. Lakini hajawahi kuniambia shida yoyote kuhusu.
Na hiyo siku moja kabla hajafariki ilikuwa ina maana ilikuwa Jumapili, si ndio? Ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa jioni mida ya saa 11 hivi.
Alikupigia?
Alinipigia.
Akakwambiaje?
Alikuwa anaongea tu, maana si watoto wake wanasoma na shule zilikuwa zinafunguliwa. Kikubwa alikuwa anazungumzia tu kuhusu masuala ya ada ya watoto kwamba nitakutumia hela ya ada siku fulani. Alisema nitakutumia Jumatano, yani Jumatano hiyo inafuata alikuwa ndo anitumia hiyo hela ya ada. Sasa kuna hela yangu naisubiria, nitakutumia hela ya ada ya watoto. Basi kwa tunaongea tu masuala ya watoto kuhusu shule zinavyofunguliwa na maandalizi ya watoto ya shule.
Na taarifa sasa za msiba alikwambia nani?
Taarifa za msiba mimi nilikuja kuitwa kutoka hapa nyumbani, kuna mtu alitumwa kule akaja niambia unaitwa na mama yako. Kwa hiyo nimekuja huku nilikuwa sijui kama kuna kitu gani kimetokea. Baada ya kuja hapa ndio basi nikakuta ndio hiyo hali, habari ndio zimeshafika hapa. Kwa hiyo baba yake alipiga simu hapa nyumbani kwao, ndio nikafuatwa mimi.
Na marehemu Mwanamvua alikuwa ni mtoto wa aina gani kwako au pia na majirani?
Mimi nafikiri picha mmeiona. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia kwa macho, kwa sababu kitu kinajieleza. Yaani jinsi mlivyoona ndio Mwanamvua alivyo. Si kwa familia, si kwa majirani, si kwa marafiki. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu wote. Alikuwa si mbaguzi, alikuwa si mchoyo, alikuwa ni yani alikuwa hana ile hali ya kujidai au ya kujiona au ya kuringa. Alikuwa ni mtu ambaye anacheka na kila mtu. Na ndio maana tumeshuhudia umati mkubwa, watu wametoka sehemu mbalimbali, wako waliotoka mikoa mbalimbali. Wamesafiri wamekuja kwa ajili ya msiba kwa sababu ni watu ambao wameguswa na ile tukio. Kwa hiyo Mwanamvua alikuwa ni watu wa watu. Alikuwa ni mtu wa watu kweli kweli.
Kwa kutokana na sintofahamu mama zinazoendelea, mwanzo tunaambiwa alidondoka, sasa hivi tunaambiwa kwamba ni heart attack, na kwenye mitandao zinaendelea taarifa nyingi sana kuhusiana na Mwanamvua. Ukiwa kama mama unasemaje?
Mimi sina la kusema kwa sababu sijui. Mimi nimepokea msiba wa mwanangu, nimepokea kifo cha mtoto wangu. Kwa hiyo hizo nyingine zinazoongelewa huko mimi sijui, kwa sababu sijui nishike lipi niache lipi. Maybe mimi nimepokea tu msiba. Namshukuru Mungu kwamba mwanangu amefika, nimemshuhudia, ameenda kupumzishwa. Kwa hiyo hayo mengine sio msemaji kwa kweli.
Kwa jina naitwa Ana Kiondo. Mimi nasali pamoja na mama wa marehemu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.